Tangu tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023, mara baada ya bondia Hassan Mwakinyo kuweka ujumbe kwamba pambano lake na bondia Julius Indongo halitakuwepo, bondia huyo amekuwa kimya kuwajuza watu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza siku hilo. Kumbuka kwamba pambano hilo lilitakiwa lifanyike siku hiyo, lakini kwa mujibu wa Hassan Mwakinyo kuna baadhi ya vitu havikwenda sawa na ndio maana hakuweza kutokea siku hiyo ulingoni. Sasa basi, tangu siku hiyo amekuwa kimya. Sasa ameandika ujumbe ambapo watu katika sehemu ya comment na ujumbe mfupi wametoa maoni yao kwa kile ambacho kinalingana na sakata zima linavyokwenda. Sasa kabla ya kukusomea kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo pamoja na jumbe ambazo zimekuwa zikimiminika katika peji zake, nikukumbushe tu kwa sasa una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako, au unaweza kuwasiliana na sisi kupitia katika email pia ambayo unaiona katika screen yako, na unaweza kutusupport kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako kuanzia shilingi 500. Sasa nikusomee kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mwakinyo ameandika, nilipokuwa mtoto niliambiwa utakuwa. Hilo ni jibu baada ya kujiona kama mtoto kwa wazazi na kosa kila ambacho niliona ni haki yangu kama mtoto na nastahili kupata. Wakati mwingine majibu yale yalinikwaza sana, ingawa ni ukweli. Wakati huo hawakuwa na kitu, life is gone. Sasa ni kijana, nimekuwa na kuelewa ukweli unaumiza sana, sababu ni haki ya kuambia watu wasichotaka kusikia, lakini humwacha mtu huru milele. You are live gone, you are eat alone, you die alone. Amemalizia hivyo bondia Hassan Mwakinyo na kuweka hashtag ya Mwakinyo Pros. Sasa kama nilivyokuambia, watu mbalimbali wametoa maoni yao kutokana na kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo. JR Farhani akiandika Champions one time, Sadbad akiandika ngoja niongee na mzee Yusufu pale kwake patakufaa sana. Official Prisons akisema kwamba mimi ninachompendea huyu mtanga mwenzangu, wewe ukianzisha yeye anamaliza, anaga muda wa kufunika kombe mwanaramu apite. Benksela akiandika champion na kuweka alama ya moto. Ramadhabu akiandika homeboy hakuna kuteteleka. Mjukuu akiandika champion na kuweka alama ya king. Yusuf Njovu akiandika Mwakinyo, sisi wengine tunakutakia mafanikio hata kama sio wapenzi sana ngumi. Katika sakata hili silaha muhimu kwako ni kukaa kimya kwa kuwa na subira. Double Master akiandika ulikuwa sahihi kusimama katika msimamo wako braza, na kuheshimu kwa hilo. Ameandika hivyo. Tatizo bondia uchwara unachagua mabondia wa mabovu, ila nakushauri kaimbe taarabu tu. Ameandika hivyo, anaitwa Jini Rajabu. Kimbunga Kizuiliki ameandika nganyama. We are champion akiandika Am Bukari. Acha ngonjera watu tunataka kupigana, ameandika Son of God News. Rich Sir akiandika amemaliza mzee Yusuf taarabu, unaona unafanya remix, akiandika hivyo. Na watu mbalimbali pia wakitoa maoni yao kutokana na kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo. Jua ni kali, mambo ya kwanza kuwaza haya mafumbo yako da. Yuzo ameandika hivyo. Oya, punguza maneno, peleka ushahidi, kama umeonewa utapata haki yako, ameandika Nundu Paul. Bongo la Boxer akiandika kibwengo huyu. Mpiganaji aliyegeukia taarabu badala ya ngumi ambazo zimemfanya ajulikane na watu kila kitu. Kukicha amekuwa ni mtu wa mashairi, ameandika Sam Hit huyo. Na watu wengine wakitoa maoni yao kutokana na kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo. Sasa na msikilizaji, nini maoni yako? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.